Tatu mlango wa mstari wa 3.
Anasema, je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana?
Amen. Inawezekana kweli?
Haiwezekani.
Na nimeshukuru sana kwa sababu kanisa lenu ni kanisa la agano. Agano maana yake kwa Kiingereza ni covenant.
Amen.
Covenant maana yake sio mkataba. Mkataba mkiachana masharti tunaweza kuachana, sio?
Amen.
Lakini covenant maana yake kitu kisichoachanishwa, sio?
Amen.
Ahadi ya Mungu. Ahadi ya Mungu haiwezi kufanya nini? Kuachanishwa. Sio? Ni hakika. Kwa hiyo nimependa sana jina la kanisa lenu. Kwa kweli ninatamani mchungaji. Nilitamani nilipotoka nyumbani nifikiri pengine yale maombi yale uliyosema watu waanze fikiria huko, lakini nadhani nipate muda wa kukaa na kamati yenu. Sio? Kamati ya uongozi wa kanisa lenu, kama wazee wa kanisa, tupange kama ni kesho au kesho kutwa, ili tufikiri jambo ambalo ni kubwa kubwa kidogo. Sio jamani? Kwa ajili ya kanisa hili nasema kanisa kijana, sio? Kanisa kijana, kwa sababu vijana wa sasa mpo hapa, sio? Nimefurahi sana mwenzetu kutoka Mbeya. Amekuja ametuonyesha vitu. Unajua ukionyesha kitu hapa, hawa vijana hawa wana capture haraka sana. Yaani wanaiga. Utashangaa kesho kuna watu wanajitokeza hapo, sio? Nilimwambia mchungaji labda siku moja tununue hata vinanda vijana wajifunze na kupiga nini. Mimi nilipokuwa umri wenu huyo nilikuwa mwanamuziki mkubwa sana hapa Tanzania. Ninapiga sana nyimbo za dini. Kwa hiyo ni mtaalamu wa vifaa vingi, tarumbeta, gitaa, kinanda, naimba imba, sio? Kwa hiyo naimba. Kwa hiyo tutakaa na kamati yenu tufikiri kwa kina zaidi. Hivi tunataka nini? Sio? Kamati itaainisha ili tufikiri kwa pamoja na tuamue kwa pamoja. Hiyo ndio slogan yangu katika kazi yenu ambayo amenipa. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Tutiane moyo, na nimekuja kwa kweli hapa mchungaji, mtuombee sana katika utumishi mliotupa. Ombeeni sana huduma hizi za watu. Siasa ni jambo sio baya, siasa ni jambo zuri ambalo linaelekeza tufanye mambo mazuri katika jamii.